It's your girl Zanzibarian Doll. Nimerudi baada ya kipindi tena kirefu, alafu nimekaa kimya sana, but I'm back with this Instagram baddie look. So ungana nami mwanzo mwisho kujua jinsi gani nimepata huu muonekano, and usisahau kulike, kusubscribe kama bado huja subscribe, and share with a friend and tell them about my page. This is a page about makeup and kuhusu everything kinachohusiana na looking good. Hapo nimetumia Dr. Rashel serum, ni gold serum, nimepaka as a primer all over my face. Halafu nimepaka hiyo powder to set my concealer. Nimetumia concealer kwenye eyelids kama eyelid primer. And hapo I'm going straight into my Morphe palette. Hizo Morphe palette nimechagua hizo rangi za browns, darks, but nimeona sio dark enough, so nimechukua dark brown ambayo imetoka kwenye wanja wa Lulu, ile poda ya juu, and then nimetumia my small brush hiyo, nimeanza kupaka kwenye lid tu. Yani nimepaka kwenye, sijui ni explain vipi, but nimepaka kwenye my upper lid in the middle section hapo tu. Nimefanya as dark as I want it to be. It's your choice. You can use black kama bado unaona it's not dark enough, lakini kwa mimi I wanted to keep it subtle kwa sababu sio mtu wa kupaka eyeshadows that much. Then nimechukua a lighter brown kutoka ile ile Morphe palette yangu and nimepaka on the lower lid. Nimetaka kuacha a small part tu ya hiyo rangi ya light brown chini, so siji nayo hiyo dark brown, sishuki nayo mpaka chini, just naiweka humo tu, and then nachagua two gold colors, hizo gold colors mbili na kidole changu. Fingers are the best tool in the world kwa sababu your hands are warm, na mikono yako ikiwa warm inalainisha everything. And nimechafuka hapo kidogo, but I'm gonna clean it up. Alafu on the corners of my eyes humo nimetumia a highlighter ya silver, any highlighter ya silver uliokuwa nayo or silver eyeshadow. And then I'm going into my foundation. Foundation natumia hiyo ya Oriflame in the color Caramel. I know it's the first time natumia rangi ambayo iko a little bit lighter because nimetaka nitoke na muonekano kidogo very different, kwa sababu I'm not really mtu wa kupaka makeup zilokuwa za kutoka za mtoko sana. I'm a really simple person, ila nimeamua to switch it up. And then naingia na my beauty blender and I'm going to blend, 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 blend. Nikimaliza kublend, nachukua brush, nachukua na concealer kidogo, lo hiyo hiyo nilikuwa nimepaka the same color, nasafisha nyusi zangu kwa juu. Kwa wanaotaka eyebrow routine yangu, acheki kwenye my other videos, I'm sure you'll see them, ama nitaweka link kwenye description box down below, utaona and you'll view that video. Nitachukua hiyo Ushas Pro Concealers, zinapatikana kote Tanzania, they're like 4,000 or 5,000 everywhere. Drugstore, very cheap and easy to get. Nita highlight uso wangu kwa kutumia concealer hiyo under my eye kama hivyo. Fanya ninavyofanya kama ni mtu unataka kufanya na wewe, but hizo ndo sehemu za ku highlight. Hiyo ni kunaitwa ku highlight, yani kung'arisha uso. So nang'arisha uso kwanza.
So najijua sehemu zangu kwenye komo sitoweka sana because na komo Mungu amenijalia komwe, nasema komwe, sijui ni komo, sijui whatever, but ndo hivyo, nitaweka kidogo tu, sitoenda all the way up. And then to contour nitatumia hiyo Oriflame foundation kwenye rangi ya mahogany, very dark. Nita contour cheekbones. Kucontour ndo mnasema kuchonga uso, tunasema kuchonga uso, so mnasema tunasema wote kuchonga uso. Nachonga uso pamoja na komo nalipunguza hapo kidogo, na pua kidogo naweka sawa, maana Mungu amenijalia pana hiyo he. And kwenye kidevu nachonga kidevu, sijui ndo kidevu ndo uso huo. Hapo nilikosea kidogo, so nikafuta, then nitapaka tena, but nita clean up baadaye. So naweka sawa contour yangu and then nita highlight tena hiyo, au ni kusafisha contour. Nasema ku highlight au ni kusafisha contour hiyo, ukiweka hivyo chini, yani unaisafisha ile contour yako itoke vizuri, ionekane zaidi. Na sijawahi kufanya hivi but this time nafanya. And then nachukua tena blending brush yangu, I'm going to blend hiyo highlight kwanza. Sitochanganya kwamba ni blend highlight na contour, yani nyeusi hiyo concealer nyeusi na hiyo nyeupe, no. Yani na blend nyeupe tu kwanza mpaka nimalize sehemu zote ambayo nimeweka hiyo highlight nyeupe. Nikishamaliza kuiweka hiyo sawa, then nita move on ku blend contour. Kwa hiyo hapo una blend highlight ulizoiweka tu kwanza. Kwa hiyo make sure jinsi utakavyokuwa una blend vizuri, yani beauty blender yako ishike vizuri. Hapo nimetumia beauty blender moja ambayo ina kama pointed tip, so naweza kutumia in the corners of my eyes, kwenye sijui karibia na nyusi, yani inakuwa naigeuza geuza. Kuna beauty blenders nyingi nje, so look for them, utaziona and you'll find them. Then hapo natumia beauty blender nyingine, hasa nimeamua ndo nitatumia ku contour, ku nini, ku blend hiyo contour yangu, and kwa sababu sitaki kuchanganya because I'm sure nitatumia tena ile beauty blender. So hivi ndo ninavyofanya mimi, nakuwa na beauty blender 3, 4, 5 for different purposes, it helps. So just blend, blend, usichoke, this process takes long. Hapo nime fast forward, but usichoke. The secret is to keep on trying every day, alafu utajua, because it was not easy for me. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. So after doing that, kublend and all that, nita set highlight zangu kwa kutumia setting powder ama powder yoyote uliokuwa nayo, iwe ya kikopo, ya unga, whatever. And sorry hapo video imechange kidogo kwa sababu kamera yangu iliisha chaji and battery ilikuwa mbali kidogo, so nikaamua kuchukua iPad nikaendelea kufilm jinsi ninavyowapenda, yani sikutaka mkose lolote. And then hapo naendelea kuset, so mshajua kwa nini the filming imebadilika, nisameheni, but things will change baadaye. So I'm just going to set pamoja na hapo chini ya ile contour nilipoweka highlight kusafisha contour, nilipoweka ile concealer, lazima niweke, yani ni set na powder ama itafanya jasho and everything. So na set tena contour yangu kwa kutu, kama una contour palette tumia. Mimi ni mtu wa kuexplore, nimetumia powder yangu ile ile ambayo nimetumia kama eyeshadow, ambayo ni powder ya nyusi inatoka kwenye wanja wa Lulu ile. And hapo I'm fixing my highlight vizuri because I guess niliongeza contour sana. And that's it, just set your concealers and your highlight and your contour vizuri, leave it for 15 minutes, 20 minutes, 15, 10 minutes, not 20 minutes. Hata kama una 20 minutes, just leave it if you have that much time, kwa sababu it will soak in. Concealers ni vitu vya maji sana, yani vya mafuta. Concealers nyingi zinakuwa zina mafuta, so take your time, set it, let it set kwenye uso wako. Sasa hapo tena natumia powder nyingine ambayo ni bronzing powder juu yake ku nini hii. Sorry by the way, nime shift back to my camera, nime change battery and I'm back kwa sababu ina a better whatever recording nini, ushaelewa. Nimepaka hiyo poda nilivyosema kama bronzing powder tena kuongeza juu na kuset, yani poda ni sawa na ngozi yangu, so I'm just brushing it all over, brushing it all over my face ili na brush in. Afu nimeongeza tena contour kwa sababu nimeona kama imefutika, but I'm just brushing in all that powder in na contour, yani na blend kwa pamoja. Sasa hapo natumia brush tupu tupu, hiyo haina kitu chochote, yani na blend sasa my whole face contour, niondoe ile mistari, ile michongoko, ile mistari naiondoa. And then when I'm done, nitachukua fix Spray or Fix Plus, whatever. Hiyo yangu ni homemade. If you want to know how I made my homemade makeup setting spray, acha comment hapo chini and then I'll tell you how, and I'll do a whole video on it. And then I'm gonna move into my mascara. Hiyo mascara ni by Oriflame. It's, by the way, gorgeous. Yani ukipaka to your eyelashes are like boom. Nimeweka kope moja moja, sijatia kope ya mkanda, nimeweka kope moja moja on the end kama tatu hivi off camera at my own time, and because I just wanted to keep my face simple this time. And then nimechukua wanja huo wa Oriflame, ni wanja wa macho. It doesn't smudge, yani ni smudge proof. Utatoka, utaenda, utarudi, huo wanja ushuki. And I'm gonna use this pink blusher kidogo tu, si mtu wa kupaka blushers, but this time okay. Nimepaka blusher and I'll brush it off with a brush. Nitaiweka sawa obviously with a brush. Hapo nimetumia kidole tu mwanzo kuilainisha ingie kwenye ngozi, because as I said, vidole viko vina umoto na kitu kimoto chochote kinakuwa kinalainisha. And then nitatumia tena ile Dr. Rashel's collagen serum kumweka kwenye points of my cheek ambao nataka kuweka highlighter yangu, kwa sababu hii serum ina kazi nyingi sana, yani it makes my highlighter pop like boom. Angalia hapo, woo! Highlighter imefunguka and I just put a little. Yani nime notice kwamba nikipaka highlighter bila hiyo inaonekana ya kawaida, but nikipaka hiyo, nikipaka highlighter, like it shows ile highlight inatoka. So that was the whole point of kupaka ile serum kwanza and then ndo nikapaka highlighter. And then I'm gonna use a brush kuiweka vizuri hiyo highlight vizuri, and I'll just breathe kidogo. Really cheap. It's 5,000 kama huamini. And I'm gonna put it all over my lip because I am a baddie. I want to be a baddie. Like if you're a baddie, weka lipstick nyekundu, weka lipstick ya pink, weka lipstick ya brown, you're like, oh, brown unaweza ukaika if it's dark. And by the way, nimepaka mascara off camera, and the wig I'm wearing today nimetengeneza mwenyewe. If you want to know how I also made my wig, leave a comment down below. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment. Love you, love you, love you. Mlonimisi, this video is special for you, and I'll see you guys next time.